Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu pendwa ya Sema Nitaelewa, na kukaribisha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa majina ninaitwa mtumishi wa Mungu Daniel John Mwakanyamale almaarufu kwa jina la Pastor Daniel. Ninapatikana Shinyanga mjini, eneo liitwalo Viwanja vya Madui. Mungu ameweka ndani yetu huduma ya neno la Mungu na kukufungua kwa maombezi na ushauri na maelekezo mbalimbali ya kimungu kwa njia ya Biblia. Tuko hapa na Mungu ameweka ndani yetu maono ya kuta channel yetu Sema Nitaelewa, kwa sababu ni Mungu peke yake anayeweza kueleweka katika maisha haya. Wanadamu wengi wamekuwa wanabadilika, hivyo haeleweki. Mifumo imekuwa inabadilika, hivyo haieleweki. Ni Mungu peke yake ambaye neno lake likisemwa na likitamkwa vizuri anaeleweka, na amelithibitisha na limethibitika kama alivyolipima mwenyewe na akaapa kwa nafsi yake mara saba. Sema Nitaelewa tulipata katika Biblia, kusoma maandiko katika Luka Mtakatifu ile sura ya 24 na ule mstari wa 45. Yesu amekaa na mitume miaka mitatu anawafundisha, wakawa hawaelewi, lakini baada ya kufufuka akawafungulia akili zao wapate kuona maandiko. Sema Nitaelewa, Mungu atasema na wewe ili uanze kuelewa. Lakini pia shetani katika bustani ile tangu mwanzo aliondoa cha kimungu ndani ya mwanadamu, kile ambacho Mungu alikuwa amekiweka kwa mwanadamu ili mwanadamu awe na ufahamu wa kimungu, shetani akaondoa akaweka ufahamu wake. Sema Nitaelewa itakupa kuelewa Mungu ataka ujue nini. Pia Paulo anamwandikia Timotheo katika ule waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo, ule waraka wa pili ile sura ya 2 na ule mstari wa 26, anasema, anamwagiza Paulo, Paulo anamwagiza Timotheo, anapohubiri Injili watu wanapotubu wanarudishiwa fahamu zao ili waweze kutoka katika mitego ya ibilisi. Shetani anatumia uelewa wako mdogo ili kukupa mitego. Sema Nitaelewa itakusaidia kuelewa Mungu anasema nini na mitego ibilisi itaishinda. Tunasoma pia katika Biblia, Filipo anaagizwa aende kwa towashi, alikuwa ametoka Yerusalemu kwenye sikukuu ile, Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 30 mpaka 39. Yule towashi alikuwa anasoma mahali katika kitabu cha Nabii Isaya sura 53, lakini haelewi. Filipo akamuuliza, unaelewa unayosoma? Akamwambia, nitawezaje kuelewa pasipo mtu kunifundisha? Sema Nitaelewa iko hapa kukuelewesha Mungu anataka nini katika maisha yako, na vifungo mbalimbali vikakuachie. Kama Filipo alivyomfungua towashi, Sema Nitaelewa itakufungua na utamwona Mungu katika uzuri wake. Pia kwa maswali, maoni, ushauri mbalimbali niandikie kwa Facebook ukurasa wa Sema Nitaelewa Facebook utanipata hapo, lakini pia kwa Instagram Sema Nitaelewa utanipata hapo, lakini pia waweza kuniandikia kwa simu ama kwa message katika namba zifuatazo: Airtel 0784 244 654. Nitarudia, Airtel 0784 244 654. Lakini pia katika namba ya Vodacom ni 0769 233 447, 0769 233 447. Karibu usikilize, na ziko baraka katika channel hii ambayo Mungu ametupa maono kufikia pale mahali ulipo, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.